Usipitwe na habari na matukio mbalimbali, na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Hasa kama maskini ya Mungu sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatwita juu, njoo tuangalie movie.
Sijui nipige saluti au niseme itifaki imezingatiwa, lakini kwa hili acha niyaunge mkono maneno ya wahenga waliosema kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Wanamuita Sean John Combs, mmoja kati ya rapa tajiri ambaye anashika nafasi ya pili baada ya Jay-Z. Jina lake la umaarufu walio wengi wanamfahamu kama Puff Daddy. Amezaliwa tarehe 4 Novemba mnamo mwaka 1969 New York City nchini Marekani. Aina ya mziki wake anaofanya ni R&B pamoja na hip hop. Ukitupilia mbali jaramba hilo, John Combs maarufu kama P Diddy au Puff Daddy ni mwanamitindo, mwigizaji na mchezaji shupavu wa ngoma. Huyu jamaa aliwahi shinda tuzo tatu za Grammy na tuzo mbili zilikuwa za MTV. Vilevile alipokea tuzo katika usanifu wa fashion. Puff Daddy alianza kufanya kazi ya muziki kama mwongozaji katika lebo ya Uptown Record kabla hajaanzisha lebo yake ya Bad Boy Record mnamo mwaka 1993 alipowasajili baadhi ya wasanii kama Notorious B.I.G., Mary J. Blige na Usher Raymond. Sean John Combs ndio jina lake halisi alilopewa na wazazi wake. Mama yake aliitwa Janice Combs, alikuwa ni mwalimu na mwanamitindo, huku baba yake akiitwa Malvin Combs, alikuwa ni mhudumu wa US Air Force. Aliuawa mnamo mwaka 1972 kwa risasi ndani ya gari, huku Puff Daddy akiwa na umri wa miaka 2. Diddy alibahatika kupata watoto saba kwa wanawake tofauti. Watoto hao ni Quincy, Justin, King, Chance, Love pamoja na mapacha walioitwa Drilla na Jizzle. Sasa stori inayogonga vichwa vya walio wengi katika mitandao ya kijamii kumuhusu jamaa P Diddy au Puff Daddy, kumekuwa na shutuma nyingi kumuhusu P Diddy kutokana na tuhuma za unyanyasaji wa kingono zinazomkabili mapema mwanzoni mwa mwaka uliopita 2023 na mwaka huu 2024. Miaka hii si miaka mizuri kwa Diddy. Unaambiwa hadi kufika hivi sasa tayari Puff Daddy amepokea tuhuma kutoka kwa wanawake wanne kwa kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji wa kingono licha ya kuwa na wanasheria wake. Sasa unaambiwa mapya yalianza kugonga vichwa vya walio wengi baada ya makazi yake ya Los Angeles na Miami kufanyiwa upekuzi na mawakala wa usalama wa taifa katika sehemu za uchunguzi wa serikali kuhusu madai ya biashara ya ngono yanayomhusisha msanii huyo. Hata hivyo, wakati uchunguzi ukiendelea, watoto wa msanii huyo walikuwa wameshikiliwa na kundi hilo kiusalama zaidi. Utakumbuka kuwa mpenzi wake wa zamani wa Diddy, Cassandra Ventura maarufu kama Cassie, aliwahi kumshutumu bwana P Diddy au Puff Daddy kwa kumbaka na kumshambulia mara kwa mara na kusema kuwa Diddy alikuwa akimlazimisha kufanya mapenzi na wanaume mbele yake. Naye Joi Dickerson Neal hakubaki nyuma kama koti, naye alifichua madai yake kuwa aliwahi fanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kingono na kupewa madawa ya kulevya. Pia yupo mwanamke mwingine aliyetambulika kwa jina la Jane Doe. Mwaka aliofungua kesi kuwa Puff Daddy alimfanyia ukatili wa kingono akiwa na umri wa miaka 17. Wakati huo P Diddy au Puff Daddy yeye akiwa na umri wa miaka 34. Jambo lingine la chini ya kapeti kumuhusu Puff Daddy au P Diddy, unaambiwa huyu jamaa amekuwa na skendo na tetesi za kifo cha rapa wa Western Coast Bwana Tupac Amaru Shakur. Mchongo ulikuja kusanuka baada ya mpelelezi wa zamani Rapid Clay Cardin aliyemtaja Sean Diddy Combs kwenye kitabu chake cha Murder Rap Kuwa alihusika na uhifadhi wa mauaji ya rapa Tupac Shakur. Kitabu cha mpelelezi huyo alikitoa Oktoba 4 mwaka 2011 ambacho kilijumuisha ushahidi wa kutosha kabisa kupitia kaseti na kumbukumbu toka kwa watu muhimu waliohojiwa kuhusiana na mauaji ya Tupac Shakur na Biggie Smalls. Ni nani huyu Puff Daddy au P Diddy kama wengi wanavyomfahamu kwa jina lake la umaarufu? Hadi kufikia hapa sina tena la ziada, na jina langu ni John Joseph Njenje kwenye Zilizogonga Vichwa.